Songeni hapo.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo Simeoni kohani wetu wa mkohani namweka mkononi mwako.
Asante sana.
Tunataka kusoma ibada alafu tuende nyumbani. Katika jina la Yesu ninaomba.
Kijana mkubwa, hebu fungua. Wapi kijana mkubwa? Patie nafasi hapo. Kijana mkubwa, kuja ufungue.
Yeye Mtakatifu, amini.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupate nyimbo tatu. Ngoma polepole. Ngoma. Vigele.
Kendo Nyasachwa, Bwana Yesu, wago erokamano Manuel tim maber, waseting'i ka wawerni ka, wapamoni ka, wagoni bul jogini ka, Baba Yesu, kuom jatichni Simeon misekawo chunye.
Ndio Jehova.
Baba, ne odiechieng' ma kawuono, Baba Yesu, mwakowe go dala, in Nyasachwa be jatelo.
Ndio Jehova.
Polo mondo obed kodwa mana kuom yie. Yesu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kupata andiko. Andiko linasema hivi: wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa mlima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, asemapo, rudini enyi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andiko linasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika ulimwengu, na inafika wakati ambapo unapofika wakati Mungu anakutamani kukuchukua, anakurudisha mahali alipokutoa. Maana andiko linaendelea kutuambia aliumba mtu kwa mchanga, na kwamba inapofika wakati umrudisha mtu pale kwenye mchanga. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambapo tunachukua ndugu mpendwa, tunamrudisha nyumbani ili akaweze kungojea siku wakati ambapo ya kumpeleka katika mchanga. Maana neno linasema wazi, tuliumbwa tukutoka katika mchanga na tutarudi katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiposa neno lina Zaburi linatuambia, mtumishi Daudi anaeleza, anasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akaishi siku zake, na wakati siku zilipotimia akamrudisha mwanadamu katika mchanga. Kwa hivyo tunaenda kumrudisha ndugu, tunapompokea, tumempokea, tunampeleka nyumbani ili akaweza akapumzike, tukamrudisha jinsi andiko linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. Hilo ndio jambo kuu linalo ambalo nimefanya tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa kwa kumchukua ndugu wetu ambaye ni kuhani wetu Simeon. Tunamrudisha nyumbani ili tuweze kupangilia kumrudisha jinsi Biblia inavyosema. Bwana wabariki.
Amen.
Omba.
Ni asante Yehova Nyasaye dada witu umenya muligulu wimihiga n'imihiga mtakatifu wa watakatifu. Simeoni Mboya nguyu baba umbili gwigwe bigumba bibye byakatanga rugendo bila nayengo kulilirago wabora baba baratuliza n'ibigumba mu Misiri mpaka bahakikishe byakuduka Kanani. Yehova Nyasaye kwegera kugende n'umubiri gukunzira yimira niko koronda wingiri mbirenge wingiri mibiri y'abatumikiri bobo yingira mu midoka gigende bulahi kuduke bulahi gizomenye lita lilyo kula Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa kijana yake mkubwa tusalamie kwanza, alafu pia mama atapata nafasi kidogo. Hapa tutaongea mambo mengi sababu tuko na nafasi ya kuongea pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakimaliza nafikiri nitapatia Chief Priest pia ataongea kwa ufupi, alafu tuanze safari kwa sababu bado tuna mengi ya kusema mbele.
Asante. Ibada ya leo ambayo tumeandaliwa na baba mzazi wangu Kuhani Simon Mboya Mathias, makuhani wote wakiwa na kiongozi mkuu CP wetu wa Israeli, pamoja na wengine wote marafiki na jamii ambao tumefika hapa kuja kuchukua mwili wa baba kupeleka nyumbani. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamjambo nyote. Mimi sina mengi, nasema asante kuja kufunga mkanda tunapoanza safari hii. Tunaomba Mungu akaweze kutuongoza. Mbarikiwe sana.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mulembe wasabi. Mulembe wasabi. Mulembe wasabi wa Simeon. Poleni kumpokea baba yenu. Pole CP. Nasema ni asante. Nimekuja kuchukua mzee wangu nirudishe nyumbani. Ndio kabisa naenda ikakuja njia amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema asante wenye mmenisikiza hapa. Sitasema mengi kwa sababu kesho niko neno watu wataomba.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kabla sijapatia Chief Priest nafasi ya kuongea, kuna mama ambayo ni msichana wake ambayo nimeshughulika hapa sana. Ningependa yeye pia tusalamie ili ndio Sipi aongee. Mama Sipi, tafadhali.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena.
Jambo.
Kikubwa tunataka maombi. Mungu awabariki.
Thank you. Kiongozi wa kanisa.
Hao wote nawasalimu hamjambo. Na pia wacha tuwe na amani kwa kazi ya mzee, na ukiambiwa omba, we omba, ukiambiwa guza hapo, we guza, bora tukuwe na umoja na tutamsindikiza mzee kwa njia nzuri, ya kwamba tunapoondoka hapa tunaenda tu polepole. Tukifika Salide watu wote mtashuka kwa magari na mzee hapo ushuhuda aje kwa kanisa. Atakuwa kwa kanisa kwa muda kidogo tu, alafu ataenda kwa boma. Ndiposa kesho, kama unajua wewe ni mtu wa jamii, jamii wote tunaongea kesho, maana Jumapili ni siku ya kanisa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa wale ambao walikuwa wanatusaidia wabadilishe kichwa iende huku. Family mrudi hapa, alafu nataka makuhani watatu muwe hapa, mmoja aombe, wa pili, alafu wa mwisho, alafu tuanze safari. Wale ambao wanabeba watusaidie. Funga funga hapa. Nafasi kidogo wabadilishe, badilishe tu kichwa angalie.
Mbone Kadiri wako wapi? Mbone Kadiri. Mbone Kadiri.
Ngojeni wazee wajipange huko.
Mbebe badilishe.
Mbone Kadiri yuko wapi? Mbone Kadiri yuko
Haya, weka pale chini. Haya, makuhani wale watatu, kujeni hapa mbele. Makuhani tafadhali msiwache huku. Makuhani. Ningependa mwimbaji awe tayari wakati ambapo tunamleta hapa. Haya, kuhani mmoja aanze, mwingine. Haya. Haya.
Asante Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu Simeoni Mboya tumemtoa mahali tulimhifadhi, tunataka kuanza safari ya kwenda nyumbani. Bwana utuongoze kwa safari. Yes. Naomba nikijua tatenda ishara katika jina la Yesu naomba.
Tenda. Amen.
Tafadhali, kama unajua kuna pikipiki usikimbie mbele ya hasi.
Ni asante Baba Mwenyezi Mungu. Simeoni amelala katika chumba hiki kwa siku kidogo. Ndio huyu Baba twamrudisha nyumbani kwa ibada yake maalumu. Baba, ongoza safari yake kwa uwezo wa Yesu Kristo naomba.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Baba, wewe ni Mungu wa rehema. Tazamani wakati ambapo Bwana tumemtoa mtumishi wako Bwana Simeoni. Baba, tunataka kushika njia tuende pamoja tumpeleke nyumbani. Baba, kila mmoja aliye mahali hapa abarikiwe. Baba, safari ya mzee ibarikiwe. Familia ya mzee ibarikiwe. Najua kwamba pepo mchafu yeye anaweza kupita njiani katika jina la Yesu akaweze kushindwa.
Jina wa Yesu Kristo.
Pepo mchafu akaweze kushindwa. Asante Mungu Baba. Tunapoondoka tuondoke na amani. Tutembee na amani. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasubiri kidogo tupate mawaidha kutoka kwa Sipi, alafu ndio tupate nyimbo na tubebe mwili tulete hapa.
Nilikuwa nasema hivi, watu wa pikipiki tafadhali msije mkazuia hasi, maana msije mkaleta majali, mpatie hasi nafasi. Kama mtaka aidha mkuwe mbele yake kabisa ama nyuma yake. Bendera ndio kitu ya muhimu katika mkutano. Hata ukiwa kiongozi aina gani, usipite bendera. Ujue kwamba bendera ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu. So usijaribu ukapita bendera. Kama kuna ushuhuda, wacha bendera inakuwa mbele, na tunachukua mzee Obilo ndio anabeba bendera kwa siku ya leo. Hata tukimaliza hiyo, wenye anafuata mama mjane hapa hivi na watoto wake, then kando, then tutakuwa na makuhani wake.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Madrivers wa magari tutaenda katika mlolongo. Pole pole. Pole pole katika mlolongo, tafadhali msipite pite, msipite pite, tunaenda katika mlolongo mpaka tufike. So gari ya chief priest itakuwa mbele, hearse itafata, alafu magari zingine ndogo zitafata hivyo hivyo, alafu buses zitakuwa nyuma. Na ukiwa kwa bus, tafadhali ni kuimba. Tafadhali story muache, ni kuimba. Ukiwa kwa bus, ni kuimba. So tupate mwimbaji, mwili ibebwe iletwe hapa tafadhali. Hey, napita bendera. Bendera mbele. Simame mkiangalia huko nyuma kwanza.
Shikeni tu hapo juu. Achilia, achilia.
Space yani, space. Hello guys, tutakuwa tunarudi live baadaye.